Kampeni za uchaguzi mkuu zaendelea maeneo mbalimbali zikiwa zimebaki siku 10 kufikia siku ya uchaguzi. Ufaransa yaendelea kuandamwa na maandamano na migomo ya kupinga mageuzi ya mabadiliko ya malipo ya pensheni. Na katika michezo, Tanzania yahitaji miaka 10 ya maandalizi ili kurejesha heshima yake kwenye mchezo wa riadha. Habari za usiku huu watazamaji wetu popote pale mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Wasomaji wenu usiku huu ni mimi Chiku Lweno, nitakayewasomea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Habari za biashara atazisoma Zainab Chondo. Upande wa michezo yupo Millard Ayo. Tunaanza na habari za kitaifa. Chama cha Demokrasia kimewaomba wananchi kuwaamini na kuwapa ridhaa ya kuongoza nchi na kuahidi mabadiliko makubwa katika sekta zote, kipaumbele kwenye makazi bora na elimu, ambapo mafunzo ya ufundi yataanzia darasa la 4. Kutoka mkoani Mwanza, Ufosaro anaripoti.
Akihutubia maelfu ya wananchi wa jimbo la Nyamagana na Ilemela kwenye mkutano wa kampeni uliofanyika viwanja vya Magomeni jijini Mwanza, mgombea urais kupitia tiketi ya chama hicho Dr. Willibrod Slaa amesema serikali yake haitakuwa na huruma na mzazi atakayemkwamisha mtoto wake kwenda shule, hasa jamii ya wafugaji, na kwamba kipaumbele cha Chadema ni kutoa elimu bora.
Ndani ya elimu hiyo tutaweka mikondo ya biashara, tutaweka mikondo ya ufundi, tutaweka mikondo ya kilimo, ili kila mtu.
Aidha, Dr. Slaa amerejea kauli yake ya kuwa endapo atapata vilivyojengwa wakati wa mfumo wa chama kimoja vinarejeshwa kuwa mali ya umma, kwani vilijengwa na Watanzania wote, ambapo kazuio kufanya mkutano kwenye viwanja vya Furahisha uliopangwa hapa.
Viwanja vyote vilivyojengwa na Watanzania wote tutavichukua serikalini kwa manufaa ya Watanzania wote.
Mgombea urais huyo amewanadi na kuwaombea kura wagombea Wenje Jiwia na jimbo la Buchosa Bwana Martin Kaswahili, ambao wamewataka wananchi kutokuchagua leta maendeleo ya majimbo yao na taifa kwa ujumla.
Tanzania ni kubwa kuliko chama chochote cha kisiasa. Tanzania ni kubwa kuliko CCM. Tumeokoa nani iliyopita, ndio maana leo wagonjwa wawili wawili wanalazwa kule Sekou Toure kitanda kimoja. Wakati umefika tunakomboa taifa, si ndio?
Hata hivyo, kabla mkutano huo kufanyika majira ya saa 8 mchana, kulizuka baada ya polisi kutumia mabomu ya machozi kuwatawanya watu waliokuwa wamekusanyika, kuzuiwa na uongozi wa manispaa na kuhamishiwa viwanja vya Magomeni. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Ufosaro wa ITV.
Serikali ya CCM awamu ijayo imepanga kuijenga upya bandari ya Lindi za kutumika kwa usafirishaji wa mizigo itakayotokana na uwekezaji mkubwa wa viwanda. Sungu anayo taarifa zaidi.
Akiwahutubia wananchi kwenye mkutano mkubwa wa kampeni uliofanyika wa helikopta kwa baadhi ya maeneo, amesema pamoja na ujenzi wa bandari hiyo, pia serikali imekubali kujenga soko la kisasa mji wa Lindi, ujenzi ambao unaanza kutekelezwa mara moja, kwani fedha kwa ajili
Ya Lindi. Haiwezekani tujenge viwanda vya saruji hapa Lindi, saruji mnakwenda kuisafiri. Tunajenga na viwanda vingine vinakuja. Nataka bandari kipya ili mji wa Lindi nao upate uhai wake.
Mapema mkutano wa kampeni katika mji wa Nyangao mkoani Lindi, na akaeleza mipango iliyopo katika uboreshaji wa huduma za afya kwa kila kijiji na kituo cha afya kila kata, na kwamba tayari.
Mjadala mkali huko wilayani kwenye halmashauri huko Nyangao kuwa hospitali teule na Mandawa kuwa hospitali. Kasema wacha Nyangao iwe hospitali teule, lakini halmashauri kutoka kule waje kwenye hospitali teule hii, apite pale Lindi, jengeni hospitali yao. Hawa wa huku wacheni watumie, wana hospitali mbili au tatu katika uendeshaji wa hii hospitali.
Kwa upande wake, mgombea na ushirikiano wa kimataifa amesema CCM itashinda katika uchaguzi mkuu ura na mwenyekiti wa CCM mkoa wa Lindi Ali Mtopa hapa akaja wa urais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Ni uzushi mtupu. CCM njama za aina yoyote, na wala hatujawahi kula njama za aina yoyote.
Wasubiri asilimia 89.9.31. CCM oye!
Tatu ni mbunifu, kabuni mambo mengi, wote wa Tanzania, nani anabisha?
Kutoka mkoani Lindi ni Vedasto Msungu wa ITV.
Ya uchaguzi nchini NEC imetoa kauli rasmi kuhusu madai ya uzushi kuhusu kuwepo kwa masanduku yenye kura ambazo tayari zimepigwa kura huduma, ambapo imewataka wananchi kupuuza kauli kama hizo zenye lengo la kuvuruga uchaguzi mkuu ujao. Tupate taarifa zaidi.
Imekuja zikiwa zimebaki siku 10 za kuelekea uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Oktoba 30 jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa uchaguzi nchini Rajabu Kiravu amesema tume
Wananchi kupuuza taarifa hiyo ya uongo na viongozi wetu au na watu fulani tosha utaratibu mzima ambao umewekwa kwa ajili ya uchaguzi ulioko mbele yetu. Viongozi wa vyama na wagombea wao kuzingatia sheria na maadili ya uchaguzi. Toa taarifa za uongo ambazo zinaweza kuleta amani katika kipindi hiki cha uchaguzi na hata baada ya uchaguzi.
vya kupigia kura vitakuwa tayari vimefika katika vituo hivyo, na siku 2 zijazo kuanzia sasa majina kwa waliojiandikisha kupiga kura yataanza kubandikwa katika vituo hivyo.
Siku ya kupiga kura, tutoa kadi yako kwa karani mwongozaji ambayo atakuelekeza kituo chako cha kupiga kura. Sasa wewe unapiga kura wapi? Kwa hiyo moja kwa moja unaharakisha pale ambapo ni kituo chako na unafika unajipanga ili uweze kupiga.
Salam, Salumu Mkambala, ITV.
Mgombea urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Ali Mohamed wa Zanzibar kuwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuwepo na hakuna.
Walipokuwa akizungumza na wananchi wa wilaya Kaskazini B mkoa wa Kaskazini Unguja kwenye mkutano wa kampeni uliofanyika katika kiwanja la uchaguzi la Donge ambao ulihudhuriwa na mamia wana CCM na wapenzi wa chama hicho. Katika mnasaba huo aliwataka wananchi hao kumchagua yeye na chama chake ili aweze kuendeleza uimara na umadhubuti wa serikali yao ambayo katika miaka 46 tangu mapinduzi ya maendeleo makubwa, huku akiahidi kuimarisha miundombinu na sekta za jamii.
Nitaheshimu katiba hiyo na kuwasaidia kuongoza wenzangu nitakaofanya nao kazi kwa pamoja kwa mujibu wa mabadiliko ya 10 ya katiba ya Zanzibar. Katiba hapo nitakapoapishwa kuitumikia. Naomba sana ndugu wananchi wengi ambao hawapo wakichague Chama cha Mapinduzi, mnipe ridhaa yenu nipate nafasi ya
Mzee Hamid Amir amewataka wananchi kufahamu kuwa mapinduzi ya mwaka 1964 yakaiweza kuliongoza jahazi hilo.
Hamad amewaahidi wananchi wa Zanzibar endapo atapata ridhaa ya kuwa rais wa Zanzibar atahakikisha sekta ya kilimo inakuwa ya kisafiti. Mwanahabari wetu Faruk Karim anaripoti. Mia kujengewa daraja la reli kwenye mto Malagarasi ni milioni 23 na serikali ya Korea kwa ajili ya kujenga daraja kwa njia ya miaka mitatu. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya kusaini mkataba huo, mtendaji mkuu wa wakala wa barabara amesema mradi huo utatekelezwa katika awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza inahusisha ujenzi wa madaraja yenye njia mbili za barabara ya lami na awamu ya pili inahusisha ujenzi wa kilomita 37 za njia mbili za barabara.
Kubwa moja la upana mawili pamoja na njia za kuingilia kwenye daraja lile, na mradi unategemea kuchukua miezi 36 kutoka sasa.
Balozi wa Korea nchini Kim amesema wanatumaini mradi huo utakamilika katika muda uliopangwa na kusaidia kutengeneza ajira kwa wananchi.
Thing is implemented, it is not only the importance of the development of your country, we can create so many jobs related to the construction and also boost such economic atmosphere of the area of the western part of.
Kigoma. Mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Kanali mstaafu Joseph Simbakalia, wananchi wa mkoa huo kwamba jambo ambalo linaongeza gharama za uchukuzi wa mazao ya wakulima.
Wa Neema ni virefu sana. Tumekuwa tukijikuta na inabidi kuzunguka kupitia safari ambayo kweli inaongeza sana gharama za uchukuzi, na tunachozalisha kisiwe na soko nje ya.
Wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amewaahidi wananchi wa Zanzibar endapo ya kisasa na ya kitafiti.
Maalim Seif ametoa ahadi hiyo katika mkutano wa hadhara wa jimbo la Dole, ambapo ndipo kwenye kituo kikubwa cha utafiti wa kilimo na kuhudhuriwa na mamia ya wanachama, na yake itaweka kipaumbele sekta ya kilimo kuwa ya kisasa na kuimarisha.
Serikali ambayo itaongozwa na CUF chini ya Maalim Seif Sharif Hamad inshallah itatoa umuhimu juu kwenye kituo hichi ili tuendeleze sawa sawa.
Katika mkutano huo, Maalim Seif pia aliwapa kadi wanachama wapya waliojiunga na urais katika majimbo ya Chaani na Kiembe Samaki. Mashirika yapatayo 50 yanayotetea usawa wa haki za binadamu, maendeleo na ukombozi wa mwanamke kimapinduzi, FEMAT, tishia wanaharakati kuwa wasizungumzie masuala ya uchaguzi. Tamko la FEMAT ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha haki za binadamu amesema inasikitisha kuona hata katibu mkuu wa wizara naye thubutu wa kukemea vyama vya kiraia kama vile vyama hivyo vinawajibika kwake.
Ya katibu mkuu wa Wizara ya Habari na Michezo aliyetoa kumshambulia taasisi ya kiraia inayoitwa TAMWA. Lakini pia kwenye fursa hiyo hiyo, kwenye siku hiyo hiyo, vyombo viwili vya habari na vyenyewe vilipewa makaripio makali sana kuhusu ushiriki wao au kuendelea kwao kutoa taarifa sio nzuri sana kwa taifa letu, kwa sababu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano kuhusu haki na wajibu wa wananchi kutoa taarifa, kutoa maoni na hata haki ya wananchi kujumuika. Kwa hiyo TAMWA sheria iko kikatiba na ni taasisi ya wanachama. Sasa tunashangaa hata katibu mkuu yeye ni nani kuelezea ni kama nani.
Rasilimali ardhi na biashara zenye thamani ya zaidi ya dola za hazitambuliki kisheria kutokana na kumilikiwa na zaidi ya 90% ya Watanzania wanaoishi na kufanya biashara katika mfumo usio rasmi. Nayo taarifa zaidi.
Akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari, Mhandisi Ladislaus Selema amesema itachukua zaidi ya miaka 250 kufikiwa kwa malengo ya urasimishaji ardhi na biashara iwapo.